Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yani tushawaloga waloshika manyanga.
Okay, stop. Take a selfie. Insta, Snapchat.
Zilizopita mkanipa na jina mkasema niitwe
Wo wo wo. Anangongingo.
Baby kachiri, kachiri, kachiri. Naona sawa ila mwambie mimi ananiumiza sana. Bebe nipe tena kimoko kisheti ninywe na chai.
Baba yangu alinambia hivi, utavuna ulichopanda. Jamani, kumbe maiki koone hata kustuana hamna. Ebane, ila ndo ukweli huo, utavuna ulichokipanda. Usitegemee kupanda mbegu ya muhindi alafu uje uvune jiwe la Laiza. Wewe, haiwezekani, utavuna ulichokipanda. Na tunaenda hapa kukuletea mavuno ya wasanii kutoka hapa East Africa. Sasa utadili nchini Tanzania, wale ambao wamefanya vizuri mwezi Agosti au mwezi wa 8. As you know, kila mwezi waga tunakuletea wasanii ambao wamefanya vizuri ndani ya mwezi husika, na orodha yetu waga ina wasanii 10 tu, ile top 10 ya wasanii ambao wamefanya vizuri ndani ya mwezi husika kwenye mtandao wa YouTube. So waga tunaangalia kwenye mtandao wa YouTube, waga tunaangalia wasanii ambao kazi zao zimetazamwa zaidi ya wasanii wengine ndani ya mtandao huo. Na leo hii nimekuletea orodha ya wasanii ambao wamefanya vizuri ndani ya mtandao wa YouTube kwa mwezi wa 8, mwezi Agosti, mwezi wa 8. Na orodha hii nikijaribu kuiangalia hapa haijabadilika sana, japo ina mabadiliko kidogo, lakini haijabadilika sana, sio kivile. Kwa mbali imebadilika ila sio sana. Tukianza na nambari 10 bila kupoteza muda, tukianza na nambari 10. Nambari 10 naona hapa kwenye orodha yupo Marioo. Kazi zake ndani ya mwezi Agosti, mwezi wa 8, zimetazamwa mara milioni 2. Yani ameingiza jumla ya views ya watazamaji milioni 2 ndani ya mtandao wa YouTube kwenye mwezi wa 8 au mwezi Agosti, kwenye wazungu wazee wa yes no mnaita hivyo. Marioo anaendelea kuwa msanii ambaye kwenye hiyo orodha hakauki, waga karibia kila mwezi yumo ndani ya top 10. So anakamata nambari 10 baada ya kuingiza idadi hiyo ya watazamaji au views ndani ya mtandao wa YouTube kwa mwezi Agosti au mwezi wa 8. Nambari 9 imekamatwa na Aslay. Ni msanii ambaye alishawahi kufanya vizuri sana na still anafanya vizuri na ataendelea kufanya vizuri. Tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu na tuendelee kumpa ushirikiano kwa kile ambacho anakifanya. Anakamata nambari 9 baada ya kuingiza idadi ya watazamaji au views milioni 3 ndani ya mtandao wa YouTube kwa mwezi wa 8 au mwezi Agosti. Ukiangalia hapo Marioo ana milioni 2 alafu Aslay ana milioni 3, so ni tofauti tu ya milioni 1 hivi. Amemzidi Marioo watazamaji milioni 1 ndani ya mwezi Agosti. Alafu nambari 8 inakamatwa na msanii wa muziki kutoka WCB Wasafi, namzungumzia Lava Lava. Anakamata nambari 8 baada ya kuingiza idadi ya views au watazamaji milioni 3,100,000 ndani ya mtandao wa YouTube kwa mwezi Agosti, mwezi wa 8. Anakamata nambari 8 Lava Lava all the way kutoka Wasafi. Lava Lava kidogo naona anasuasua ukilinganisha na wasanii wenzake wa pale WCB, tukimtoa Queen Darleen, Mama K, Mama Kijacho. Lakini nambari 7 inakamatwa na NANDY. Nambari 7 inakamatwa na NANDY, msanii wa muziki wa kike ambaye anafanya vizuri hapa East Africa na Afrika Mashariki na Kati na Afrika nzima kwa ujumla. Anafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa. Anakamata nambari 7 baada ya kuwa na idadi ya watazamaji au kuingiza idadi ya watazamaji milioni 3,200,000 kwenye mwezi Agosti au mwezi wa 8. Na ukiangalia hapa NANDY mwezi wa 8 ameachia ngoma moja tena ikiwa na video kabisa inayozungumzia dozi, na imeingiza jumla ya views au imemchangia NANDY jumla ya views 600,000 na ushare huko, ukijumlisha na zile ngoma za nyuma nyuma ndo anafikisha jumla hiyo ya watazamaji au views milioni 3,200,000 ndani ya mwezi Agosti. Dozi aliachia Agosti 14 mwaka 2020, mwanzoni kabisa mwa mwezi wa 8, lakini still anakamata nambari 7. Jamani, nambari 6 inakamatwa na nimtaje nisimtaje, Alikiba akiwa na idadi ya watazamaji au ndani ya mwezi huo aliingiza idadi ya watazamaji milioni 3,700,000. So ukiangalia hapo Anamzidi NANDY watazamaji 500,000 na NANDY anamzidi Lavalava watazamaji 100,000 peke yake. Tumebakiza ile top 5 sasa. Tunaenda kuwataja wale wasanii watano ambao wamefanya vizuri zaidi ndani ya mwezi wa 8 au walifanya vizuri zaidi ya wenzao ndani ya mwezi wa 8. Nambari 5 inashikwa na msanii wa muziki ambaye naweza kusema sijui ni kama nini, anakuja kwa kasi ya kimbunga, anaitwa ZUCHU all the way kutoka Wasafi. Ni msanii mpya kabisa ndani ya mwezi wa 8, ameingiza idadi ya watazamaji milioni 6. Ndani ya mwezi wa 8 ameingiza idadi ya watazamaji milioni 6, sio mchezo jamani. Akumbuka yeye mwezi wa 8 hajatoa ngoma mpya hata moja. Hajatoa ngoma mpya hata moja, lakini still amemzidi NANDY ambaye ametoa ngoma mpya mwezi wa 8. NANDY ametoa dozi, lakini yeye mwezi wa 8 hajatoa ngoma mpya hata moja, and still anakamata nambari 5 na akiwa amempiga gap kubwa sana msanii mwenzake wa kike. Cause kwenye hiyo orodha wako wasanii wawili tu wa kike, NANDY ambaye anakamata nambari 7 pamoja na ZUCHU ambaye anakamata nambari 5. Ukiangalia amemzidi views NANDY milioni 3 na ushe, kumradhi ni milioni 2 na kama 800,000 hivi. Ni views wengi kweli kweli, ni gap kubwa kweli kweli, na hajatoa ngoma mpya. Kumbuka tu hajatoa ngoma mpya. Hiki ni kitu ambacho kinanifanya kidogo nianze kumwogopa ZUCHU, upepo wake ukoje. Kwa hiyo yeye zile ngoma za nyumba ndo zinaendelea kutazamwa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Lakini NANDY ambaye ametoa ngoma mpya still anakamata nambari 7. NANDY pia ni msanii mzuri sana wa kike na ni miongoni mwa wasanii ambao tunawategemea hapa East Africa waipeperushe vizuri kabisa bendera ya muziki wetu hapa East Africa izidi kupepea huko duniani. So ZUCHU anakamata nambari 5 akiwa na idadi ya views milioni 6 ndani ya mtandao wa YouTube kwa mwezi Agasti, mwezi wa 8. Nambari 4 bila kupoteza muda anakamata Mbosso Khan Mbosso Mshedede akiwa na idadi ya watazamaji au views milioni 9 na laki 6 na zaidi. So yeye anamzidi gap kubwa pia ZUCHU milioni 3 na ushe, milioni 9 na laki 6 na ushedede, sio mchezo. Mbosso Khan Mbosso Mshedede anakamata nambari 4. Tuende tukawaangalie wale vigogo watatu ambao waga wanasumbua kweli kweli na hawajawahi kutoka au kuachia au mmoja wapo kuachia hiyo nafasi. Nao waga si wengine, waga ni Rayvanny, waga ni Diamond Platnumz, waga ni HARMONIZE pia. Waga hawatoki kwenye hizo namba. Bila kupoteza muda tuangalie nambari 3. Nambari 3 imeshikwa na anaitwa Chui Vanny Boy Rayvanny, anashika nafasi ya 3 baada ya kuingiza idadi ya watazamaji ya views milioni 17.3. Ni wengi kweli kweli. Alafu ukiangalia kwenye mwezi Agosti au mwezi wa 8, Rayvanny Vanny Boy hajatoa ngoma kabisa, hajatoa ngoma. Nikijaribu kuangalia hapa na ila Ngongingo audio ilitoka, ilikuwa tarehe 13 ya mwezi Agosti. So alitoa audio ya Ngongingo, ngoma yake ya Ngongingo, video amekuja kuiachia mwezi Septemba, mwezi wa 9. Lakini nafasi ya pili, naomba tuende kwenye nafasi ya pili. Unahisi atakuwa nani? Si mwingine ni HARMONIZE, Konde Boy Odho kutoka Ukoma Huta mkoani Mtwara. Anashika nafasi ya pili akiwa na idadi ya watazamaji ya views milioni 20.8. So ana idadi kubwa kwelikweli ya watazamaji ya views milioni 20.8. Sio mchezo, ni wengi. Amemzidi Rayvanny kama milioni 3 tu peke yake. Lakini yeye ndani ya mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8, mwezi Agosti, mwezi ambao tunauangalia hapa, ameachia ngoma kama mbili hivi. Kuna Jeshi audio ameachia pamoja na video ameachia mwezi wa 8. Ngoma ya Jeshi ameachia Agosti 11 ya mwaka 2020. So yeye mwezi Agosti au mwezi wa 8 ameachia ngoma mpya pamoja na ngoma ile ya Yanga, ngoma maalum kabisa kwa ajili ya klabu ya Yanga, na video nyingine za nyuma still up to now zinaendelea kutazamwa. That's why ameweza kushika nafasi ya pili mwezi wa 8. So nafasi ya pili inashikwa na HARMONIZE. Sidhani kama kuna haja ya kumtaja msanii ambaye ameshika nafasi ya kwanza. Mimi sidhani kama kuna haja ya kumtaja au natakiwa kumtaja, maana ni yule yule jamani, ni yule yule. Usidhani kwamba kuna msanii ametoka wapi amekuja kushika nafasi ya kwanza, ni yule yule. Nafasi ya kwanza naomba nimtaje tu, maana nitimize wajibu, nimtaje. Nafasi ya kwanza imeshikwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava, anaitwa Nasibu Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. Anashika nafasi ya kwanza baada ya kuingiza idadi ya watazamaji ya views milioni 35.2, na hapo ametoa ngoma moja tu nadhani, ile ya Simba, ile lile vanga la Simba aliloingia Simba, na ni audio sio video.
Ni audio, lakini ngoma zake za nyuma still zinaendelea kutazama. Huwezi amini amemzidi Harmonize watazamaji kama milioni 15 hivi na ushe. Milioni sio 14 na ushe, ni wengi kweli kweli. Ni gap kubwa kweli kweli. Waga anawapiga wenzake gap ambalo kwa wale ambao tumesoma physics kuna gap moja kwenye insulators linaitwa forbidden gap. So amewapiga gap kubwa sana wasanii wenzake ambao yuko nao kwenye hiyo top 10. So Diamond Platnumz anakamata nafasi ya kwanza akiwa na idadi hiyo ya watazamaji au views milioni 35.2 kwenye mwezi Agosti au mwezi wa 8. Ni gap kubwa kweli kweli, na hiyo nafasi ya kwanza ni ya kwake, sijui tangu miezi gani hiyo. Yeye kila siku ni nafasi ya kwanza. That's why nikawauliza kuna haja ya kumtaja msanii ambaye ameshika nafasi ya kwanza, ila ni vizuri kutimiza wajibu kumtaja. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time. Bye bye.